Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo tunayo dhamira ya kuhakikisha viongozi wetu wa Tanzania wanafanya kazi kwa kutanguliza maslahi ya Watanzania mbele. Acha maslahi yao binafsi. Maana siku tunao baadhi ya viongozi wao wanaangalia maslahi yao kuliko maslahi ya Watanzania. Na nashukuru rais anapoona, rais wa Tanzania mama huyu anapoona viongozi kama hao wanaangalia maslahi yao kuliko ya Watanzania mbele, anachukua hatua ya kuwapumzisha. Wanachukua hatua ya kuwapumzisha na kuwaweka kando kufanya kazi na wale wanaofanya kazi kwa ajili ya Watanzania, si kwa ajili ya familia yao. Maana leo kuna watu wakishateuliwa kuwa kiongozi, wapo baadhi ya watu wanampongeza, wanasema hongera. Wanasema hongera kwa sababu wanaamini kwamba Watanzania wengi watakwenda kuumia. Sasa rais wa sasa akishagundua kiongozi wa namna hiyo, anamfukuza huko, kama mambo ya kiuniuni akafanya huko kwenye mashamba ya babu zake huko, si ndani ya serikali.
Eh bana, mambo vipi? Imani yangu kwamba wewe ni mzima kabisa na kila kitu kinakaa kiko sawa. Na leo ni February sasa hivi, kwa hiyo tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha vizuri na atatufanikishia kile ambacho tunatamani kwa huu mwaka 2023. By the way, jina langu naitwa Ezekiel Kwakwa almaarufu kama MC Kwakwa the Sugar of Solomon. Leo mezani kwangu nipo na Oscar Nyerere. Wengi nadhani tunamfahamu. Ni mtu ambaye tunamuona kwenye mambo mbalimbali, mambo ya kitaifa. Oscar Nyerere ni mchekeshaji ambaye anafanya stand up comedy, lakini pia anaigiza sauti za viongozi. Kwa hivyo leo tunatamani sana Oscar Nyerere atuambie Oscar Nyerere ni nani, majina yake halisi, lakini ametokea wapi, amezaliwa wapi, amesomea wapi, pengine tunamfahamu tu Oscar Nyerere, Oscar Nyerere kwa sababu tunamuona lakini hatufahamu. So leo mezani kwangu leo ataenda kutueleza kila kitu ili tufahamu kwamba Oscar Nyerere ni nani na talent yake ya uigizaji wa sauti ameanza lini na alifikia vipi, au ni nani aliweza kuvumbua hicho kipaji chake. Brother, mambo vipi?
Bwana poa mzee.
Mzima kabisa eh?
Bwana tunamshukuru Mungu ni mwema, anaendelea kutupigania.
Pengine mwaka 2023 unaionaje?
Mwaka 2023 kwangu naona imekuja vizuri, japo hata siku zingine pia kwangu zilikuwa nzuri, lakini mwaka naona ni mwaka wa baraka zaidi. Ya, kwa sababu wanasema kila kitu kinakuja na zama zake. Yes. Kwa mwaka kwangu umekuwa ni mwaka mzuri zaidi, ni mwaka ambao namshukuru Mungu anazidi kunionekania. Yeah.
Ndio, Oscar Nyerere, watu wengi wanatamani sana kufahamu majina yako halisi, umezaliwa wapi, umesomea wapi? Short history.
Yes, sawa.
Short history about you.
Sawa. Mimi jina langu kamili naitwa Oscar Petro Joakim Ruambano. Mimi ni mwenyeji wa mkoa wa Ruvuma, kijiji kinaitwa Shule ya Tanga. Kwa maana ya kabila yangu ni Mngoni.
Ah, we ni Mngoni.
Yes.
Okay.
Lakini mimi nimetokea familia ya machifu, Chifu Ruambano.
Chifu Ruambano. Okay. Okay.
Kwa hiyo nimetokea familia ya kichifu.
Ah, ya machifu.
Yeah. Kikubwa zaidi nachotaka kueleza ndugu mwandishi, shule ambayo nimesoma mimi sikusoma Songea kwa maana ya Ruvuma.
Okay, okay.
Mimi nimesoma Dar es Salaam, shule moja inaitwa Karakata ambayo kwa sasa hivi imebadilishwa jina inaitwa Mogo.
Unaitwa Mogo.
Mogo Primary.
Umesomea pale primary.
Nimesoma pale.
Baada ya hapo?
Baada ya hapo nikaenda sekondari. Sekondari nimesoma pale Air Wing.
Okay.
Nimetoka Air Wing piga mpaka 4. Nilipomaliza 4, kwa bahati nzuri naomba nisiwe Mungu, niwe mkweli, nikakwamia hapo, na kilichonifanya nikwamie hapo, nilishindwa kuendelea ni kwa sababu ya hali ya kiuchumi.
Ndio, ndio. Au uliferi bro?
No, na kwa sababu hali ya kiuchumi, uwezo.
Yeah. Okay, okay.
Sababu unaweza ukaferi, lakini kuna anizi za kulipia.
Kuna okay, okay. Ila hali ya kiuchumi kidogo haikuwa nzuri.
Hali ya kiuchumi kwa unajua sio watoto wa kimaskini.
Naelewa, naelewa.
Lakini kilichonifanya niendelee kidogo, nilifanikiwa kupita chuo cha sanaa Bagamoyo Tasuba, na nilikuwa ni moja ya ndoto ambayo nilikuwa napenda, na alionisaidia mimi kusoma pale ni Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ambaye kwa sasa ni waziri wa fedha.
Oh, waziri wetu wa fedha na mipango.
Yeye sio kwamba alitoa hela yake mfukoni kunisomesha, lakini kuna mazingira alinitengenezea kiasi cha kwamba Watu kupitia ile talenti yangu watu wakatokea kunisupport kwenda kusoma chuo cha sanaa Bagamoyo.
Okay.
Yes. Kwa hiyo ikaenda hivyo, imeenda hivyo, lakini kipaji cha kuigiza sauti, nakuja sasa kwenye kipaji cha kuigiza sauti.
Kipaji, ndio.
Fani yangu ya kuigiza sauti nilianzia shuleni.
Mhm.
Na mimi ni mmoja ambaye nilikuwa namfuatilia sana mwigizaji mmoja anaitwa Mzee Mundu.
Mzee Mundu.
Halisi, jina yake halisi anaitwa Albert Mtashubiri ambaye ni marehemu.
Okay.
Mungu amrehemu, lakini alikuwa anatumika Mzee Mundu wakati ule wa mchezo wa Radio Tanzania, kuna mtu asiyojua, alikuwa anaongea, unajua bwana Jangala yule bwana Chacha, unajua Mzee Mundu, hii hali ya mabadiliko imekuwa, huyu mtoto amempiga amekuwa kama kukulondo.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa wewe Jangala, wewe ni mjumbe wa nyumba kumi kumi au mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Umeshafahamu hizo? Yeah. Kwa hiyo ikaenda hivyo, nikawa namfuatilia yule bwana. Nikawa shuleni nikimuigiza tu, unampatia.
Mm.
Kwa hiyo nikapata umaarufu pale eneo la shule kwa sababu hapana, niko nasoma darasa la pili.
Eneo la shule. Wakati huo uko sekondari au uko primary? Umeanza kufahamu hicho kipaji toka uko darasa la pili?
Nikiwa darasa la pili.
Eh?
Na namkumbuka mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mwalimu Linyembe.
Mwalimu Linyembe.
Na Mwalimu Juma. Mwalimu Linyembe ambaye ndo mtoto wake ndo mkuu wa mkoa wa Simiyu, Yahaya Nawanda.
Ah, okay.
Mama yake mimi amenifundisha.
Alikuwa ni mwalimu wako. Okay.
Yes, alikuwa mwalimu ndo amenifundisha. Kwa hiyo nikafundishwa na kina Mwalimu Juma, lakini ilikuwa ikitokea shughuli zozote pale shule, labda kuna graduation za darasa 7, tunatunga kaigizo, mimi ndo nacheza kama Mzee Mundu. Kwa mimi nilikuwa nikipiga watu wanacheka sana.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna wakati nikikosekana, kuna siku moja nilikuwa naumwa.
Eh.
Alafu ilikuwa kuna shughuli pale shuleni, wakasikitika, akasema letu hivi wote kana naumwa, nikamwambia hapana. Siwezi kuwafurahisha watu afu mimi huku naumia.
Alafu kuna umwa, of course, yeah.
Kwa hiyo ikaenda enda, lakini kuna mwalimu mmoja pia nikawa namuigiza, alikuwa mkali sana.
Mhm.
Alikuwa ni mwaya, alikuwa anaitwa Mwalimu Kaijage.
Eh.
Sijajua, naamini bado yuko, na naamini yuko kwa sababu sijaonana naye miaka mingi.
Eh.
Naamini bado yuko hai.
Yeah, okay. Eh.
Mwalimu Kaijage. Kwa alikuwa ni mkali sana.
Mhm.
Alikuwa akitokea darasani afu umechelewa darasani, unasali darasa la pili.
Mhm. Darasa la pili hiyo mzee wangu.
Kuna siku moja mimi nilijificha dirishani, kwa dirisha ya darasa.
Eh. Eh.
Alafu wanafunzi wakapiga piga kelele. Nikaanza kuzungumza. Jamani, hivi ni nani anapiga kelele hapo? Naongea kama mzee kwa sababu alikuwa ni mwaya. Kwa hiyo wanafunzi tu wakajua mzee Kaijage.
Wakajua kaingia mzee Kaijage.
Baadaye nikatoka nauliza hivi ni nani mbona anapiga kelele? Nikaanza wewe mshenzi mkubwa unajua zile. Basi ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo.
Eh. Eh.
Sasa kuna mchezo ulikuwa unaruka ITV inaitwa Mambo Hayo.
Ndio.
Kuna jamaa anaitwa Seki.
Seki ya fine.
Sasa Seki kuna sini moja alipewa, alikuwa kama anauza mchicha. Kwa anaenda kwenye nyumba anakuambia, mama mimi nauza mchicha kiasi kadhaa, ukinunua mchicha nitakupa na zawadi. Mama anamuuliza zawadi gani? Akamwambia nunua tu mchicha. Ah, nipe mafungu mawili. Akiuza mafungu mawili akawa anamuuliza mtu, unamjua labda wa taifa Mwalimu Nyerere? Anaongea sauti yake. Mimi nikavutiwa.
Mm.
Jamaa anamuigiza Mwalimu Nyerere, nikaa natamani. Kwa hiyo mimi nikawa namfuatilia sana Seki.
Mm.
Ndio alikuwa role model wangu mkubwa.
Ah, Seki.
Yes. Kwa hiyo nikapita kwa Seki, lakini kuna mtu mwingine akawa anafuatilia anaitwa Babu Ayubu, nikamfuata shuleni kwao Makongo.
Hmm?
Umeshafahamu?
Ndio.
Wakati nafuatilia hao niko darasa la tatu.
Uko darasa la tatu.
La tatu.
I say.
Baadaye kaenda sasa aliyokuja kunikomaza zaidi kwenye kipaji hiki, aligundua mimi nina uwezo, ni bwana mmoja aitwa Adamu Mrugaruga.
Mm. Adamu Mrugaruga.
Ambaye huyu ndo hakuna mwigizaji sauti anampatia. Yani anamfuata huyo jamaa kwa sababu huyu ni chuma anajua.
Ni chuma.
Saizi amesha staafu, umri ushakwenda, sababu ndo mkongo kaanza.
Oh.
Kama shughuli za serikali yeye ndo kashazipiga sana.
Oh. Ah, okay.
Yani sisi kama tuna
Ni kama vile ndo chipukizi umeibukia ibukia.
tunachukua kwake yeye sasa.
Ndio.
Umeona basi yule bro alinilea mimi kama mdogo wake. Kwa nilikuwa naenda shule naishi kwake.
Kwake.
Wakati huo yeye alikuwa naenda shule naishi kwao.
Ni kipindi hicho tayari ameshajua kwamba na wewe una kipaji cha kuigiza na unatamani kumuigiza kama yeye.
Na yeye alienda kwa marehemu wazazi wangu.
Okay.
Akaenda akamwambia, huyu bwana mimi nimempenda sana, nataka nikae naye kama mdogo wangu. Lakini yeye alikuwa anakaa Tandika.
Mm.
Jifikirie nilikuwa natoka Tandika naenda Karakata.
Alikuwa anaishi Karakata wewe.
Karakata, na mimi kwetu ni Karakata huko.
Okay.
Umeona? Jifikirie pale mimi kwetu nilikuwa naenda shuleni kwa mguu, ni jirani tuna shule.
Okay.
Lakini kwa sababu ya kupenda kipaji nilikuwa natoka Tandika naenda kusoma.
Unaenda Karakata.
Afu narudi na daladala na kwenda narudi kila siku na mko siku usiku.
Mm. Mm.
Jamaa kana nifua mpaka nilipokuja kuwa mzuri. Lakini nikawa napanda kwenye majukwaa hivyo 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 kwenye vijukwaa vya hapa na pale.
Mm. Mm.
Mzazi wangu siku moja akaniambia, Bwana, haya mambo ya kuigiza sauti za watu wenyewe hawapendi, utakuja utafungwa.
Utakuja utafungwa.
Ehe.
Mm.
Sio wote wanaopenda. Nikaja nikakutana na Steven Winston Mengele almaarufu kama Steve Nyerere.
Ah, Steve Nyerere.
Ehe.
Mwamba, chuma.
Kwa hiyo Steve pia ni bro, akawa ananichukua tunaenda naye. Siku moja alinichukua kwenye promotion ya kinywaji kimoja kwa sababu ya kimatangazo ya brand ya matangazo siwezi kutaja. Tukaperform. Alipoperform akaniambia nao kijana mdogo wangu anaitwa Oscar Nyaka anipandisha.
Mm. Kipindi hicho bado kadogodogo.
Bado akaniambia bado.
Hapo umeshamaliza darasa la saba au? Bado kadogodogo.
Bado bado kadogo dogo. Nikaperform sauti ya Nyerere nikazomewa.
Watu
Ikanikata.
hawajakuelewa.
Steve akipiga watu wanamshangilia. Ikanikata, mimi nikamwambia blaza mimi naacha. Nikamwambia usiache. Hata mimi nilianza hivi hivi. Wakati Steve bado hajawa na jina sawa sawa.
Steve pia. Mm.
Kwa hiyo akawa ananichukua kwenye, baadaye Steve alichukuliwa na bendi moja inaitwa Twanga Pepeta African Stars na Mama Shabaraka.
Mm. Ndio.
Maana Steve pia alipita kwenye mikono ya Mama Shabaraka.
Mm.
Kwa hiyo alipokuwa kila bendi inapiga yeye yupo, ananichukua na mimi nakwenda, anaigiza na mimi hivyo.
Mm.
Hata siku moja Steve alikuwa anaumwa.
Mm.
Bendi ilikuwa inapiga ba mama Kimara wakati ule. Kwa akamwambia sasa mimi kwa sababu nauma nenda.
Ndio, ndio.
Baada hapo akatoka Twanga Pepeta, sasa tuna perform Twanga Pepeta na bendi inaitwa African Revolution Tam Tam.
Mm, mm, mm. Ndio.
Lakini boss alikuwa ni huyu mmoja Asha Baraka.
Tamtam. Mmoja. Ah.
Kwa mimi nikaenda kuperform, kwenda kuperform watu wakanipigia makofi, wengine wakanitunza, wengine wakaniambia bado, unajua ile ikanipa moyo.
Mhm. Ndio, ndio. Okay.
Steve akaniambia kaza buti.
Kaza buti, kaza buti mzee.
Inakwenda inakwenda imekwenda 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 mpaka kuja kwa Oscar Nyerere, mpaka kupata nafasi kuperform Dodoma kwenye mkutano wa NEC ambao nakumbuka niliigiza sauti ya Mwalimu Nyerere nikamtoa machozi Mama Maria Nyerere baada ya kuwa nimevaa kama Mwalimu Nyerere.
Ah. Kama Mwalimu Nyerere.
Kwa upande wa kuvaa kama Mwalimu Nyerere, kumkopi mwalimu anavyovaa, mimi ndo nilianzisha.
Ndio. Ndio. Ulikuwa ni mtu wa kwanza. Namna anavyovaa zile suti za Mwalimu Nyerere na ile unaweka ile kama mvi ya Mwalimu Nyerere. Wewe ndo mtu wa kwanza.
Mimi ndo mtu wa kwanza. Kwa akaja watu wakaniigaiga, lakini bado najua mwenyewe atabaki kuwa mwenyewe tu.
Mm. Hata king atabaki kwa king.
King atabaki kuwa king.
Mm.
Yaani hata kama utaki unataka, king atabaki kuwa king.
Ndio.
Kwa hiyo ikaenda hivyo, ikaenda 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 ikaenda. Lakini nilipita kwa baadhi ya watu kutaka kupata connections za kuperform kwenye shughuli za serikali, nilikosa.
Ndio, ndio.
Narudia tena, namshukuru sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Mwigulu Nchemba, waziri wetu wa fedha na mipango.
Wa fedha. Mwigulu katika watu ambao wamejitoa sana kwangu.
Mm.
Nisimseme vibaya yule baba.
Mm.
Mungu anaweza akanihukumu. Mwigulu Nchemba ni baba ambaye amenisaidia sana sana sana.
Ndio, ndio.
Yeye ndo alitengeneza mazingira mpaka viongozi wengine wakaniona.
Wakakufahamu.
Lakini namshukuru sana mamangu Ben Isa, katibu mtendaji wa Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi.
Mm. Ndio.
Namshukuru Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso, waziri wa maji, ni mtu ambaye amenisaidia.
Aweso, waziri wa maji. Mm. Mm.
Na viongozi wengine wakubwa, hata baadhi ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, mwingine ambaye siwezi kumtaja kwa sababu ya saki itifaki, lakini pia naye namshukuru, ni mtu ambaye amenifanya mimi kama sehemu ya mwanae, kama sehemu ya mtoto wake, ni mtu ambaye amenisaidia sana sana sana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo historia ya Oscar Nyerere imekwenda hapo, lakini Oscar Nyerere huyu huyu alishashiriki kwenye mashindano ya vijana wanaoigiza sauti yalifanyika pale Msasani Beach.
Ndio, ndio. Sasa ni bichi pale.
Yaliandaliwa na jamaa mmoja, nimeshamsahau jamaa, lakini nitamkumbuka.
Ehe, ilikuwaje sasa hapo siku hiyo?
Kwa nafutafutwa mtu ambaye anaipatia sauti ya Mwalimu Nyerere.
Mwalimu Nyerere.
Kwa hiyo mimi nilishinda.
Ah, ulikuwa winner. Ilikuwa ni mwaka gani hiyo bro?
Mimi hii sikumbuki ilikuwa mwaka gani, lakini ilikuwa ni muda sana.
Kwa hiyo katika mlikuwa maybe mlikuwa wangapi?
Nilikuwepo mimi, alikuwepo Steve, alikuwepo mara kwanza Steve alishinda.
Competition ya watu wangapi? Mhm.
Walikuwa wameandaa taasisi nyingine.
Okay, Steve akashinda.
Ya kwanza kabisa ambayo mimi sikuwepo, hayo mashindano nilifiwa.
Hukuwepo.
Sasa ya pili mimi nilishinda, ambaye Steve hakuwepo naye.
Mhm. Okay.
Alikuwepo MC Babu Ayubu, alikuwepo Mrugaruga, alikuwepo kuna kijana mmoja anamuigiza Mkapa Yusufu na watu wengine walikuwepo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi na hayo Steve pia alikuwepo.
Na Steve pia alikuwepo, lakini still bado wewe ukashinda.
Alikuwepo, nimekumbuka. Mimi nikaja nikashinda. Ya kwanza aliandaliwa na watu wengine, Steve alishinda.
Okay. Alishinda. Lakini ya pili na ukashinda, lakini pia na Steve akiwepo.
Ya pili mimi nikashinda. Akiwepo.
Okay.
Lakini baada ya kushinda watu wakanipongeza sana. Sasa kuna mwigizaji sauti mwenzangu akaja akanipiga chupa hapa.
Mhm. Eh.
Wakati umeshinda pale.
Baadaye sasa, baada shughuli ishaisha sasa, pale watu washaondoka sasa, katika ile bwana vipi, unajua zile hivi vipi.
Kwa yani ikawa ni nongwa uchuki. Ile watu wana nani? Tuandika chupa. Kwa hiyo jamaa hakufurahishwa na ushindi wako by the way.
Kufurahisha. Lakini sitaki kumtaja jina kwa sababu tutakuwa tunatengeneza. Ila niliumia yeye na kovu hapa.
Na uliumia labda wakati alipokupiga ile chupa, ulidondoka chini maybe ukakata fahamu na nini?
Yani nakumbuka nilizimia kitu kama hivyo. Nilizimia.
I say.
Umeona? Basi asante.
Pole sana bro.
Kwa hiyo imeenda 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 mpaka mnafikia mtu kuja kuwekwa orodha ya wasanii wa kitaifa. Unashukuru Mungu, lakini namshukuru sana Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu yeye naye ni mtu yule, ni zaidi ya mtu, zaidi ya binadamu, kwa sababu katika moja ya watu ambao walikuwa wananikubali sana au ananikubali sana, maana kusema alikuwa ananikubali sana, maanake unamzungumzia mtu hayupo, sasa tunamzungumzia mtu ambaye yupo, ananikubali sana ni yule.
Nimepitia changamoto nyingi. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Ndio. Hayupo. Ananikubali sana.
Na ndio maana kuna baadhi ya sehemu yeye akiwa mgeni rasmi, mimi nikiwa na perform, akiniona tu anafanya, yani unaona kabisa mtu ana feel, anafurahi, umeona, anainuka kuja kunitunza hivyo, umeshafahamu.
Okay. Anafurahi. Okay. Ndio.
Kwa mpaka unakwenda serikali inakuamini, taasisi zingine za serikali zinakupa ubalozi kama Baraza la Uwezeshaji Kiuchumi ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu inakupa ubalozi, kuwa balozi katika, lakini katika sekta ya vijana, lakini pia K4S,
Ndio. Nakupa ubalozi. Okay. K4S anakupa ubalozi pia.
unafanya nao kazi, na taasisi zingine nyingi ambazo nimefanya kazi, na mpaka sasa nimekuwa ni balozi wa, sijui kama nitaruhusiwa kutaja.
Ndio. Nitakuuliza baadaye, nitakuuliza baadaye.
Sawa sawa sawa
Kwa hiyo utataja na utatuambia sasa hivi ni balozi wa nini.
sawa
Tutafahamu pia watu wanaokulea, utatuambia kila kitu.
sawa sawa.
Oscar Nyerere, tunashukuru sana bwana. Ni kitu ambacho nilikuwa sifahamu, pamoja na kwamba huwa namuona kwenye majukwaa mbalimbali, sijawahi kufahamu kama Oscar Nyerere kipaji chake amekitambua toka akiwa darasa la pili. Nadhani na wewe umeichukua leo hiyo, chukua hiyo. Oscar Nyerere, ni changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye tasnia yako hii ya uchekeshaji?
Changamoto unazipata ya unalipwa hela ukaperform ukachekeshe, lakini unaweza kuwa umepanga seti zake tu vizuri, unapiga afu watu hawacheki, afu unatoka pale mtu anakuambia bwana, siku hiyo tunafanyaje?
Ndio.
Mimi nimekukodisha wewe, nategemea watu wacheke, nirudishie advance yangu.
Watu wacheke.
Umeona? Yaani ndio kabisa.
Rudishia advance.
Nirudishie advance yangu. Yaani
Na watu unajua kucheka pia ni shughuli, kwa sababu kuna mtu mwingine ana stress zake, mtu mwingine anadaiwa kodi, mtu mwingine biashara zimepata hasara na nini.
ni shughuli. Mimi katika siku ambayo nilisali nakumbuka nilienda Tabora kwenda kuchekesha wanajeshi, ilikuwa ni shughuli ya kijeshi.
Chekesha wanajeshi.
Nilikuwa nasali kila muda kwenye gari nasali, kwa sababu nilikuwa na imagine nikimwangalia ADC yule wa rais anaokaa nyuma, rais vinaweza vikazungumza vitu vya kuchekesha, watu wanacheka, lakini yeye hacheki.
Jamaa yuko hivi, unaona
Sasa una compare hawa ndo wale wale watacheka, lakini mwisho wa siku kumbe unagundua ile ni sehemu ya kazini, na unapiga wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy na kuweza kwamba sasa ile ni pale ni kazi.
watacheka. Ndio, ndio.
Lakini ukija huku sisi ni binadamu kama binadamu wengine, tuna mabandama, tunacheka, tunafurahi hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, heshima yangu imekuwa kubwa sana katika nchi ya Tanzania, na mimi ndo msanii pekee ambao nimepewa heshima katika waigizaji sauti wote unajua waliojiita sijui fulani Nyerere na Nyerere na Nyerere Nyerere Nyerere, lakini mimi ndio Nyerere wangu ulidhibitika baada ya familia yenyewe ya Mwalimu Nyerere kunikubali, na iliandaa miaka 100 ya Mwalimu Nyerere, ambaye kama Mwalimu mwaka jana pale ilifanyika pale nyumbani kwake Msasani.
Akina Nyerere, Nyerere, Nyerere nyingi. AK. Mwalimu Nyerere. Fanyika nadhani mwaka jana au mwaka juzi. Mwaka jana. Pale Butiama.
Ilifanyika kwanza Butiama.
Ndio.
Butiama waliifanya ambao walienda kina Steve nani, mgeni rasmi alikuwa Mizengo Pinda ambaye ilikuwa tu ni ya kawaida, lakini ambayo kubwa ilifanyika Msasani, ambao mgeni rasmi alikuwa Rais wa Zanzibar Dr.
Ndio. Okay. Ya kawaida. Lakini ile ambayo Msasani. Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi.
Mwinyi, alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine wengi, ilikuwa ni kubwa sana.
Okay. Na viongozi wengine wengi wakubwa. Okay.
Sasa ile kama baba wa taifa angekwepo, yani yeye ndo angeizungumza siku yake, lakini sasa kwa sababu hayupo, waliangalia nani anaweza kusimama badala ya mzee.
Ndio angezungumza siku ile.
Jifikirie, badala Nani atasimama badala ya yule azungumze kwa niaba yake?
Akasimama yeye.
Mimi ndo nilizungumza kwa niaba ya mzee.
Heshima kubwa sana.
Umeona?
Ndio.
Kwa niaba ya mzee. Na mimi ndo mwigizaji sauti pekee toka waigizaji sauti wote wameanza ndio nilipata nafasi ya kuperform kwenye miaka 60 ya uhuru.
Miaka 60 ya uhuru.
Hebu niambie nani mwingine aliperform?
Kitu ambacho sio kidogo. Sijaiona.
Hakuna.
Kweli.
Umeshafahamu vizuri?
Ndio. Kaulika. Kwa mfano labda Mkapa amekuja, hayati Mkapa rais aliyekuwa rais alivyoisha basi nao wanaisha.
Umeshafahamu? Mda awamu yake ilivyoisha na wao unakutana nao wengine awamu yao zimefaje? Zimeisha.
Imeisha. Okay.
Sio tuseme kwamba wamesaulika marais, lakini awamu zao zikisha nao zimeisha.
Zimeisha.
Lakini mimi kofia niliyoivaa ya baba wa taifa, yule anaishi.
Ni ya baba wa taifa. Itaishi milele milele na milele.
Yule anaishi.
Okay.
Kwa hiyo kuchuja kwangu mimi labda mzee asaulike.
Sio sasa, na ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na ni kitu ambacho kiwezekani ngumu.
Sababu ni mzee ambaye ana jambo ambalo amelifanya katika Tanzania yetu.
Na hata viongozi hawa wa serikali, marais wetu wanaendesha nchi kwa mawazo na misingi ambayo aliyoiweka. Huyu mtu unamsahau baba wa taifa.
Baba wa taifa. Huwezi ukamsahau. Huwezi ukamsahau, ndio.
Umeshafahamu? Yeah, kwa hiyo namshukuru Mungu. Yes.
Okay. Tunashukuru Oscar Nyerere. Na kwa nini uliweka AK Nyerere? Kwa sababu wewe ni Oscar Petro Mbanga, si ndio?
Mbano.
Kwa nini usingetumia hata jina jingine ukaamua kuweka AK Nyerere? Kwa sababu tunaona kila mtu akija anaigiza sauti ya Nyerere, anataka ajiite jina lake aweke na Nyerere. Jina lake na Nyerere.
Sasa nikwambie, mimi sikujiita, mimi niliitwa.
Kwa nini? Why you? Ah, uliitwa. Okay.
Na jina ukipewa ukilikataa ndio lina.
Ndio umejiharibia.
Na mimi nilikuwa najimtizama kama Oscar Masauti.
Ah, Oscar Masauti.
Sasa sikio Dodoma baada nilipokuwa nimevaa kama Mwalimu Nyerere, nilipo perform nikatolewa kwenye ilikuwa inaruka live.
Okay, okay.
Yule MC alinitambulisha, sasa tunaomba tumuite Oscar Nyerere. Yaani baada ya kuja tu ile backstage alivyoniona vile nilivyovaa.
Ndio.
Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Oscar. Sasa nimesahau kumwambia mimi naitwa Oscar Masauti. Katika haraka kanaitwa Oscar. Sasa naomba tumuite Oscar Nyerere.
Ah.
Basi hiyo ndo ikapita, waandishi wa habari na hata kwa ilikuwa live kipindi kile TBC kwa TVT.
Ikapita hiyo. Ah, TVT.
Sasa ni msanii wa kuigiza sauti, kijana mwigiza baba wa taifa, anaitwa maarufu kama Oscar Nyerere.
Anaitwa Nyerere. Ah.
Basi kaenda hivyo hivyo ya, kwa hiyo ikapita.
Okay. Ikapita na kila mmoja sasa hivi anafahamu kama Oscar Nyerere.
Tofauti na kujiita. Mimi jina lilivyo.
Ni kweli uliitwa hujajiita.
Na ni neema ambayo Mungu aliweka ndani yangu.
Ni kitu cha Mungu. Okay, Oscar, Tanzania tuna waigizaji wengi ambao bahati nzuri sasa hivi pia unafanya stand up comedy, lakini huko tutakuja baadaye. Wapo wengi ambao wanaigiza sauti. Na wewe hauigizi sauti moja ya baba wa taifa. Unaigiza sauti nyingi, unaigiza sauti za viongozi wengi, marais karibu wote nadhani. Pengine tunao wengi, tunao kina Steve Nyerere, tunao kina JK Comedian, tunao kina nani, wengi wapo, nadhani unawafahamu pia.
JK Comedian.
Nani changamoto kwako?
Katika kuigiza sauti.
Ndio, ndio.
Yaani wao ndo changamoto kwangu. Mimi hamna aliyokuwa changamoto kwangu. Wao ndo changamoto kwangu.
Ndio.
Kwa sababu unajua, mimi naomba niseme ukweli. Unajua mimi saizi waigizaji sauti wengi sana. Naweza kusema mimi kama ndo nimekuwa role model wao.
Ndio.
Na nimekuwa role model wao kwa sababu gani? Sio kwa sababu najua sana. Lakini kwa namna ninavyoishi, zile event kubwa za serikali na za perform, najua kuna kitu kizuri, sio kitu kibaya, kitu kizuri kama una perform wewe umemaliza, alafu president, rais wa nchi anakuita, unakwenda pale mbele
Unampatia mkono. Nadhani wewe ndo comedian wa kwanza kuigiza sauti kumshika mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
kumpatia Mheshimiwa Rais. Na alinipatia bahasha kama sehemu ya kunipongeza, kunitia moyo.
Okay. Kutia moyo.
Unajua anasema kila anaofanya vizuri basi atiwe moyo.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Kwa Mheshimiwa Rais mimi alinipa kama sehemu ya kunipatia bahasha, kunipongeza.
Kutia moyo. Okay.
Sitaki kusema kwenye bahasha kulikuwa na nini, lakini naomba tuitoshe tu kusema namshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan, na ni mama ambaye hata kachagua watendaji ambao pia wanaenda na kasi yake ya utendaji yake ya.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni heshima kubwa. Alafu unakuta mtu kama Mheshimiwa Waziri Mkuu, baba yangu Kassim Majaliwa,
Ndio. Kassim Majaliwa.
baba yangu Kassim Majaliwa ana appreciate unachokifanya, anapokuona anacheka, anafurahi.
Anafurahi.
Kila na mimi ninapokutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu lazima aniite, antie moyo. Lazima aniite, antie moyo. Kwa hiyo ni heshima. Mimi nimekutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu zaidi ya mara 10.
Wewe zaidi ya mara 10.
Zaidi ya mara 10.
Kwa hiyo waziri mkuu anakufahamu vizuri tu Oscar Nyerere.
Zaidi ya mara kijana wake mimi nimeshakuwa
Ni sehemu ya familia ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ni sehemu ya Watanzania, kwa hiyo ni sehemu ya familia.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo nimekutana pia na Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Oscar
Yaani ile cream ile.
Ndio wale viongozi wote top.
Kuanzia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu.
Ndio.
Nimeperform, mimi ndo msanii pekee mawazi.
Mawaziri, manaibu waziri, bunge.
Sasa mimi hawa mimi ndo sasa ndo sehemu ya maisha yangu, nakutana nao kila siku, nafanya nao kazi. Yeah.
Aisee, safi sana. Oscar Nyerere, tunafahamu kwamba unaigiza sauti za viongozi na pengine unayaishi yale maisha ambayo viongozi wanayafanya. Kwa mfano unajitahidi, lakini pia unajitahidi kuyaishi yale maisha.
Najitahidi.
Pengine hujatamani hata siku moja kuja maybe kuwa kiongozi au kuwa mzalendo kama alivyokuwa baba wa taifa, maybe kuwa kiongozi. Hebu unaweza ukaliweka sawa hilo?
Wajua baba wa taifa, mimi kuna mtu mmoja ananiambia jina lako na maisha unaoishi hayafanani. Nikaambia kwa nini? Akanambia unaishi maisha fulani ya kawaida sana. Nikaambia namshukuru kama wewe umesema hivyo, mimi namtukuza Mungu kwa namna ulivyosema wewe, kwa sababu hata baba wa taifa alikuwa anaishi maisha ambayo mimi nayaishi ya kawaida.
Ya kawaida.
Sasa mimi siwezi leo nikaitwa, nimepewa heshima ya kuvaa kofia baba wa taifa Oscar Nyerere, alafu nikaonekana mtu wa kufeki maisha, yani mara mtu wa bata, baba wa taifa kuishi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lile jina kwa silitendei yake, nalizalilisha lile jina.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo napenda kuishi maisha ya kawaida, kama daladala mimi napanda.
Ndio. Ndio.
Mimi napanda daladala.
Daladala unapanda, bajaji unapanda.
Napanda daladala, bajaji napanda.
Angalia ni superstar brother, ni star Tanzania nzima inakufahamu.
Lakini na hii napanda kwa sababu waliokufanya wewe kuwa fulani, wale mashabiki yako, wale ndio watakao uishi nao, ndio jamii yako.
Unayaishi maisha ambayo ni hao hao Tanzania. Uishi nao. Ndio hao hao wanaona daladala.
Leo ukiwa kwenye gari umefunga vioo, hutaki kupanda daladala, maanake wewe unawakataa wale ambao wewe ndio waliokufanya kuwepo pale ulipo. Maanake wewe umejitenga kwamba wewe ni bora zaidi kuliko wao.
Wamekuheshimisha.
Unasikia vizuri? Wewe ni bora zaidi kuliko wao. Yaani wao hawana thamani. Yaani wewe sio mtu wa kupanda daladala. Wewe ni superstar.
Ndio. Superstar.
Lakini superstar wako hauwezi kukamilika bila
Bila wale watu.
wao watu leo naona hawafai. Unawafungia vioo.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Umefahamu?
Ndio.
Leo kuna mtu anachanga, kuna mtu msanii ana kipawa kama anatamani kumsaidia, atakutana wewe wapi?
Ndio.
Muda wote uko kwenye gari umejifungia vioo, umetoka hapo umeenda Masaki, lakini kupanda daladala, sasa nimekutana na Oscar Nyerere bwana kaka hivi bwana, nashukuru Mungu, wewe ni mtu tofauti, unaishi kawaida sana bro, naomba unisaidie, mnapeana namba za simu na nini na nini nini na nini, umeona, unamsupport.
Mjifungia. Unakutana na watu. Unakutana namba za simu na msapoti na kumwelekeza kwa namna moja au nyingine.
Akifika sehemu historia inajengeka, fulani ndio ilikuwa sababu ya mimi kukutana naye kwenye daladala.
Ndio. Ndio.
Umeshafahamu?
Ndio.
Hata baadhi ya mashabiki wengine wengi, wananchi wa hali ya chini, watakupenda wewe.
Yes. Ndio.
Watafaje?
Watakupenda.
Watakupenda kwa sababu hukujikweza.
Ndio. Ndio.
Umeshafahamu?
Ndio.
Sasa mwisho wa siku leo ukijitenga, kesho ndo yale unakuja unaumwa. Watanzania tumchangie huyu, watu hata kuchangia.
Hawatakuchangia. Of course.
Kwa sababu wewe ulijiona ni bora star.
Ni bora. Ndio.
Ishi katika ustar wako. Kwa nini tunatuomba sisi tukuchangie?
Ndio.
Umeshafahamu vizuri?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hatupasi kuishi kwa kujikweza.
Ndio.
Wanasema ajikwezae tamshusha, ila atakayejishusha na kujinyenyekeza nitampandisha na nitamketisha na wakuu.
Ndio. Tampandisha.
Ni kama mimi, hakuna katika watu wanaofanya comedy na waigiza, hakuna mchekeshaji ambaye alizalaulika kama mimi.
Na wakuu. Ndio.
Honest bro, mimi nilizalaulika sana sana, yani nikutajia watu walionidharau ni wengi,
Okay. Ndio. Ulizalaulika
lakini nilikuwa namtukuza Mungu.
Na leo Mwenyezi Mungu akakuinua.
Nilikuwa namtukuza Mungu hata kwa namna ya watu walivyokuwa wananidharau, kwa kuwa niliamini Mungu ananifinyanga, ananitengeneza. Sawa, kuna para Mungu atakwenda kuniheshimisha.
Ndio.
Kuna watu Mungu atanikutanisha nao ambao hata watu matajiri mabilionea, hawa watu hatuweza kukaa nao,
Ndio. Ndio.
na hawa watu watatamani kuwa karibu na mimi kwa sababu ya wakiamini kwamba watakaa na wale watu.
Ndio.
Ndio nafasi ambayo mimi ninayo.
Okay, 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 okay.
Mimi leo napigiwa simu na watu ambao kiukweli Hata tajiri bilionea anatamani kupigiwa simu na mtu kama huyo, lakini napigiwa mimi ambao maisha yangu ni ya kawaida, ambayo sijui nisemeje, lakini wale watu wanaona fahari kunipigia mimi simu.
Anatamani kupigiwa simu na mtu unapigiwa wewe. Mm. Ndio.
Leo mimi naweza nikakupa wewe namba, labda mfano tole tu wewe ni mwandishi mtu namba zako zitapokelewa na mtu shida mimi ushatuma hata message, bwana mimi fulani, wewe.
Ndio. Eh. Ni fulani. Eh.
Lakini leo nimpe mtu tu bilioni tajiri tu, bwana mpigie simu, ajitambulishe, bwana mimi naitwa fulani, mkurugenzi, labda mheshimiwa, nilikuwa na mazungumzo na wewe. Yule tajiri hato, yule kiongozi ataangalia, hawa ni wale tu ambao wanataka mambo yao yaende, wanataka kwa sababu mambo yao yaende.
Yaende. Yaende. Okay, leo imekuwa ni siku nzuri sana kwa sababu tumejua vizuri historia ya Oscar Nyerere, comedian na mchekeshaji wa kitaifa. Tumefahamu mengi mazuri kutoka kwake, lakini pia tumefahamu huyu mwamba amezaliwa wapi, amesomea wapi, changamoto ambazo amewahi kuzipitia, na nimenote kitu kimoja kwamba huyu jamaa hiki kipaji alichonacho ni kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu amegundua na kipaji hiki akiwa darasa la pili. Hebu jiulize wewe msanii ambaye leo una kipaji chochote kile, umegundua kipaji chako ukiwa darasa la ngapi? Bana, mambo ni mazuri kweli kweli. By the way, Mungu anaishi, binadamu tunaishi na Mungu anaishi. Nakubaliana na hicho kitu mzee baba?
Yaani binadamu
Binadamu tunaishi, lakini pia Mungu pia anaishi.
sikubaliani nacho.
Kwa nini? Unaweza ukatupa clarification?
Unajua
Mm.
mimi sipingani, kuna vitu naweza nikavipinga. Unajua wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako. Umeshafahamu? Na hii yote watu ni uvivu wa kufanyaje?
Mhm.
Kuchambua vitu.
Mhm.
Wamezoea kuchambuliwa, kuambiwa. Sio kile unachokiambiwa upokee.
Ndio.
Unaposema Mungu anaishi,
Ha?
unajua Mungu ana sifa zake na binadamu ana sifa zake. Sasa sisi tunachukua sifa za binadamu tunapeleka kwa Mungu. Vitu vitu tofauti. Umeshafahamu? Mungu aishi, kwa maana kinachoishi kuna siku moja kitakufa.
Mhm.
Umeshafahamu?
Ndio.
Kinachoishi siku moja kitakufa.
Mhm.
Tunaoishi ni sisi viumbe. Yaani Mungu yeye, Mungu alikuwepo na ataendelea kuwepo.
Na wanaposema Mungu anaishi mioyoni mwetu, hilo vipi?
Mungu yupo.
Anaishi aishi?
Mungu aishi. Tunaoishi ni sisi. Ni sawa unaposema
Eh.
tofauti ya mazuri na mema.
Mm.
Vitu vili tofauti.
Mm.
Kwa mfano wewe unapotoka hapa ukaenda kumsaidia mtu, umetoa msaada kwa mtu. Sio kwamba umefanya mema, umefanya mazuri.
Mhm. Mhm.
Sio wewe mzuri.
Ndio.
Umefanya mazuri, hujafanya mema.
Mhm.
Ni sawa leo mimi naweza nikawa jambazi.
Mhm.
Nimemuua mtu, nilipata pesa kwa kuua. Afu kuna mtu kanifuata anambia, kaka mimi sijala, naomba ununulie chakula. Mimi nikamnunulia chakula, amekula, ameshiba. Ataniambia nini? Asante. Pale mimi nimefanya mazuri.
Kwa hiyo katenda haujatenda mema.
Sijatenda mema, ila nimemfanyia zuri, kumnunulia chakula, amekuwa alikuwa na njaa, nimemwokoa kwenye njaa yake. Nimemfanyia jambo zuri, amelifurahia.
Oh.
Lakini ile hela imetokana na kufanya jambo ambalo ile hela imetokana na kufanya jambo ambalo sio jema.
Mm. Ndio, ndio, ndio.
Sijafanya jambo jema, lakini nimepata hela. Ila nimekwenda kufanya kitu kizuri, nimemnunulia mtu chakula.
Kizuri. Ndio, ndio. Oscar Nyerere bwana.
Umeshafahamu vizuri? Kwa hiyo kuna watu wanashindwa kutofautisha.
Mm.
Umeshafahamu? Kwa mfano sisi tunaamini Mungu yupo.
Mm.
Mfano mimi naamini Mungu yupo.
Mm. Mm. Ndio, of course Mungu yupo.
Mungu yupo.
Kila mtu anaamini hivyo.
Kila mtu anaamini Mungu yupo.
Eh.
Lakini yupo, yani halipo Mungu anajua yeye.
Eh. Eh. Ila anyway, nitakutafuta next time.
Nisikize basi. No, nisikize.
Tuzungumzie masuala
Nimalizie. Lakini unaposema, kwa sababu sisi wanadamu tuna makazi.
eh. Ndio.
Lakini Mungu yupo, lakini sio chenye makazi, kwa sababu wenye makazi ni viumbe. Lakini Mungu yupo, lakini huwezi kusema Mungu ana makazi.
Mm.
Ndio tunarudi kwamba Mungu anaishi, kinachoishi kitakufa.
Mungu ana makazi bro, si mbinguni. Kwani tukifa tunaenda?
Ngoja nikwambie sasa.
Si aliko Mungu.
Sasa ngoja ndio nikwambie.
Eh.
Maandiko yanasema hivi, umeona?
Eh.
Mungu alisema kuwa mbingu na kafanyaje?
Eh.
Ikawa.
Ikawa.
Kuwa maji na kafanyaje?
Ikawa.
Ikawa maji.
Mm.
Sasa jibu swali linakuja. Sababu Mungu yuko mbinguni.
Mhm.
Umeshafahamu? Mungu kabla ya kuumba mbingu alikuwa anaishi wapi? Ikiwa Mungu anaishi.
Mm.
Anyway, nitakutafuta next time na tunaangalia tunaingilia sasa mambo ya uchungaji.
Sababu bro, mimi najua vingi.
Lakini
Mimi najua vingi. Mimi nitafutie watu ambao tukae hapa. Mimi nitachambua vizuri na tena tata.
tukae na wachungaji hapa.
Wachungaji na waishi. Yaani mimi sijagusa dini ya mtu.
Okay, tukae na watu ili tuchambue na vifungu vya Biblia.
Tukae na watu. Sijazungumzia kama fulani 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 fulani, kwa sababu Biblia au vitabu vingine yoyote, kwa sababu Biblia au vitabu vingine vyote vini havina wenyewe.
Ndio.
Aushafahamu, yoyote anaruhusa kufanya kujifunza.
Ya kujifunza.
Sasa mimi nitaeleza, tutajaribu kueleza, afu nadhani nitaeleweka vizuri zaidi. Ndio maana unajua mimi kuitwa Oscar Nyerere, namshukuru Mungu, ni mtu fulani ambao nina mawazo ambao yes.
Ni mtu fulani ambaye una akili mingi. Bana, mambo ni mazito kweli kweli. Imekuwa ni bonge moja ya interview kwa sababu tumefahamu vitu vingi na Oscar yuko vizuri bana, hata kwenye mambo ya Mungu ukitaka ku challenge naye lazima umejipanga. By the way Oscar, tunaelekea mwisho mwisho. Nini mipango yako sasa kwa huu mwaka 2023?
Mimi mipango yangu, mimi na mipango mingi. Kwa mfano sasa hizi na project naiandaa inaitwa Fikra za Mwalimu. Inazungumzia mawazo ya Mwalimu Nyerere, nini vitu ambavyo mwalimu alikuwa anaviwaza. Umeshafahamu? Sasa mimi nataka niviwakilishe kwa sababu mwalimu hayupo, lakini mimi nataka niviwakilishe kwa vitendo, watu wavione.
Kwa hiyo una project ambayo unataka uifanye.
Kwamba mwalimu kumbe moja ya vitu mwalimu alikuwa kwa mfano mwalimu alikuwa na ndoto ya kujenga chuo kimoja kikubwa sana pale Butiama. Hiyo hamna mtu anaofahamu.
Ndio.
Mimi ndo nakwambia, mwalimu alikuwa na ndoto ya kutaka kujenga chuo kikuu pale Butiama alipozaliwa, kijiji cha Mwitongo.
Ndio. Butiama.
Na mpaka leo uwanja upo pale, amepewa ule uwanja. Ushafahamu vizuri?
Ndio.
Mpaka leo uwanja upo. Wewe ulikuwa hujui.
Okay.
Na hakuna hata msanii, na sio msanii tu, mtu mwingine yote pia inawezekana alikuwa hajui.
Ndio.
Tofauti ya familia yake ndo nafahamu, na mimi pia nafahamu. Sasa ndio ujiulize.
Wewe ulitoa wapi hiyo siri ya baba wa taifa kwamba alikuwa anataka kujenga chuo kikubwa sana?
Ndo wanasemaje? Kaa na watu waliokuzidi mawazo, kaa na watu waliokuzidi maarifa, kaa nao ujifunze, utajua vitu vingi. Mimi nilikaa na familia yao, nilikaa na familia ya mwalimu, ni sehemu ya familia.
Okay.
Umeshafahamu? Kwa hiyo napewa vitu niyawasilishe yale mawazo mwalimu alikuwa anayawaza. Kwa hiyo nikatumia kipaji changu cha kumwenzi mwalimu, nikazungumza. Mwalimu alikuwa na fikra ya kufanya kitu fulani, alikuwa kitu fulani, watu watajua kumbe mwalimu alikuwa na fikra ya kufanya. Na kama unavyojua serikali yetu sikivu itafanya hivyo vitu.
Ni sikivu. Yes, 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 yes.
Yes. Kwa hiyo huwezi kusimama tu ukazungumza kitu mradi watu wakacheka, hujapeleka message. Waigizaji sauti mjipange sana.
Okay. Hiyo ni moja ya project ambayo umejipanga kwa mwaka 2023 kwamba kuna project ambayo utaifanya ya kumwenzi baba wa taifa na utayasema na yes, yeah.
Lakini kingine nataka niwaambie, pale Butiama Mwitongo kuna makumbusho ya baba wa taifa ambaye alianzisha mwenyewe, na pale ndio kuna historia kubwa ya Mwalimu Nyerere kuliko makumbusho nyingine yoyote unayejua wewe. Ndio hizi makumbusho zingine zina historia.
Niliona kuna baadhi ya picha zako niliziona ulienda kutembelea kwenye makumbusho pale.
Pale kuna makumbusho, lakini unakuta ile makumbusho haitangazwi bro. Watu wanakwenda lakini hawaitangazi. Lakini pale ndo kuna historia ya mwalimu. Ile makumbusho tunatakiwa tuitangaze kweli kweli.
Kwa hiyo inabidi ingie kwenye Royal Tour.
Inatakiwa iingie ile kama katika sehemu ya Royal Tour kama unavyozungumza.
Royal Tour. Wazungu wafike Butiama.
Wazungu wafike Butiama waone kitovu cha mwalimu pale pale. Kwa hiyo yani unajua kuna vitu vingi ambavyo mwalimu amevifanya, lakini sisi tunajiita tu wasanii, lakini hatuvitangazi vitu ambavyo Mwalimu Nyerere amevifanya. Sasa sisi ni wasanii gani? Yaani wasanii ambao tunafanya tu sanaa mradi kuangalia tumalipo hela basi.
Ndio.
Yes. Lakini kumbe kuna vitu chimbuko. Lakini lazima tutambue huyu Mwalimu Nyerere ni chimbuko.
Chimbuko.
Huyu ndo kayatengeneza haya yote.
Ndio.
Sasa leo kama tutayasahau haya ambayo yeye kayafanya, hata Mungu hawezi kutubariki sisi wasanii. Kwa ndio maana mimi nimesimama katika kusimama, na kusimama sio kumuigiza tu sauti yake, bali ni yafanye hata yale ambayo yeye alikuwa anatamani ayafanye.
Hiyo ni kweli. Haya, fine.
Yes.
Okay. Na hilo ni moja ya project ambayo utaifanya katika, ni moja ya plani zako ambazo utazifanya mwaka huu 2023. Ni kitu gani kingine ambacho umejipanga zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania na sehemu zingine wanakupata vizuri na wanaburudika vizuri na kipaji chako ambacho umebarikiwa na Mwenyezi Mungu?
Kitu gani kingine ambacho nakifanya?
Tofauti na ile project, ni kitu gani kingine ambacho umejipanga nacho? Pengine umejipanga kuhakikisha kwamba unakuwa na material makubwa au kuhakikisha kwamba unasaidia vijana na vitu vingine. Kitu gani?
Brother, mimi Napenda kwanza nianze na kimoja nikimalize ndo nije na kingine.
Mm. Okay.
Lakini kitu kwamba anjapto kwanza nimejipanga, nataka nimalize hii project ya Fikra za Mwalimu. Alafu nikishaimaliza, siku tukifanya interview nitakwambia sasa nimepanga kufanya kitu kingine. Yaani sio kama msanii ambaye anaongea tu kwamba nikishafanya na program kufanya hii, baada ya hii nataka nifanye hii, baada huwezi kufanya vyote, ni uongo.
Okay. Mm. Kwa vitendo zaidi kuliko maneno.
Mimi naamini katika vitendo kuliko maneno.
Asante brother Oscar Nyerere. Na juzi ilikuwa nadhani ni wiki iliyopita nilifuatilia kipindi chako ambacho ulikifanya TBC. Kipindi kimoja kinaitwa Jambo Tanzania. Ni kipindi ambacho kinafanyika TBC asubuhi sana na mapema. Katika maneno yote uliyozungumza ulitamka kwamba kuna wakati ulisema kwamba una mlezi wako ambaye anakusimamia, si ndio? Tulitamani sana tufahamu kwamba huyu ndiye ambaye anasimamia kazi zako, ndiye ambaye anahakikisha kwamba Oscar Nyerere tunamfahamu, au ndiye anahakikisha kwamba Oscar Nyerere yuko vipi, ni hali yake ikoje, anapoenda kwenye stage anakuaje. Hebu tuambie kidogo ni nani wa Tanzania tumfahamu na ni kwa nini aliamua kufanya hivyo. Karibu.
Huyu bwana mkubwa yeye anaitwa Mr.
Mm.
Enrico, mmiliki wa mabasi yanayotoka Dar kwenda Mbeya, Mbeya Dar, yanaitwa Achimwene Safari.
Mm. Mm.
Huyu bro nilikutanishwa na kakaangu mmoja, yeye ni mtu wa madini, anaitwa Amadi, yuko kule Chunya, lakini yeye yuko sehemu moja panaitwa Songwe.
Mm. Ah, okay, Songwe.
Songwe ya sehemu moja panaitwa Saza, ambayo ni wilaya, lakini iko jirani tu na Chunya.
Mm.
Unajua kuna wilaya ambazo ziko jirani zinapakana.
Mm.
Kwa hiyo nikutanisha na huyu bwana, akamuonyesha kazi zangu, yule bwana akapenda, kavutiwa namna mimi ninavyofanya.
Ndio.
Lakini siku moja nikaja nikakutana naye. Akanipongeza. Alikuwa na mdogo wake mmoja anaitwa, alikuwa na mdogo wake mwingine ambao tulikuwa naye pale,
Mm.
anaitwa Eric. Akanipongeza, lakini mwisho wa siku nikamwambia, unajua mimi sipendi kuwa unakaa na tajiri alafu wewe kazi yako yani wewe kazi yako ndo tunarudi kwenye uchawa. Wewe unamsifia tu tajiri, kazi yako tajiri, umeona mtoto huyu, nataka nikupe bwana mtoto huyu, kaa hapa. Mimi siwezi haya mambo bro. Ila mimi nilimwambia tu brother, najua una baada ya kuwa amependa anachokifanya na alionyesha tu ukarimu mzuri na nini, kwa sababu mimi nina kipaji pia cha kufanya matangazo, nikamwambia brother, kuna siku moja nitakufanyia tangazo.
Mm. Mm.
Kweli nikamfanyia tangazo, akapenda tangazo nilimfanyia la mabasi yake namna alivyo. Akasema, mbona kwa nini mimi natamani tu uwe tu sehemu ya mwanafamilia. Nikamwambia sawa, umeona bwana. Lakini kwanza akanichukulia kama mdogo wake, nikiwa na jambo ananisupport, japo mimi alinikuta nikiwa na umaarufu wangu, umeona, akawa nani vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nimekuwa kama mwanafamilia na yeye ndo mlezi wangu, na hata hizi nguo unazoona za Mwalimu Nyerere, yani nguo ambazo kama za Mwalimu Nyerere niseme, yeye ndo ananisapoti na baadhi ya vitu vingine.
Hiyo ndo anakuwa na support. Mm.
Ninamshukuru sana, sio kusema kwamba meneja tunagawana pesa, yeye tu ameamua tu kunisapoti kama mdogo wake ni mlezi.
Mm. Anakusaidia. Kwani Oscar Nyerere hana meneja? Oscar Nyerere hana meneja?
Oscar Nyerere.
Mm.
Oscar Nyerere kwa iko mapema sana kuzungumzia.
Mm. Okay.
Kwa iko mapema kuzungumzia, lakini Oscar Nyerere ana mlezi ambaye anaitwa Mr.
Mm. Ana mlezi ambaye anaitwa Mr.
Enrico au Bwana Chimwene alimaarufu.
Enrico Achimwene. Ah, yale mabasi ambayo basi yanatoka Dar es Salaam kwenda Mbeya na Achimwene Safari.
Yanaenda Mbeya,
Oh, ndo mlezi wako huyo.
Mbeya Dar es Salaam.
Oh, nice, nice.
Ndo.
Ni mzalendo huyu bwana.
Huyu bwana ni mzalendo na
Kwa sababu kama anaamua kuwashika vijana ambao wana ndoto za kufika mbali, kuhakikisha kwamba anawasapoti kwa namna moja au nyingine, bwana ni mzalendo. Big up Mr. Achimwene Safari, big up bro. Tukimalizia Oscar Nyerere ni una kabla ya kumaliza tupate sauti kwanza ya baba wa taifa kidogo ukimzungumzia.
Kwa hiyo tuliwaeleza Watanzania, ndugu mwandishi, kabla hujamaliza nimeona nizungumze hivyo. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo tunayo dhamira ya kuhakikisha viongozi wetu wa Tanzania wanafanya kazi kwa kutanguliza maslahi ya Watanzania mbele. Acha maslahi yao binafsi. Siku tunao baadhi ya viongozi wao wanaangalia maslahi yao kuliko maslahi ya Watanzania. Na nashukuru rais anapoona Rais wa Tanzania mama huyu anapoona viongozi kama hao wanaangalia maslahi yao kuliko ya Tanzania mbele, anachukua hatua ya kuwapumzisha. Wanachukua hatua ya kuwapumzisha na kuwaweka kando kufanya kazi na wale wanaofanya kazi kwa ajili ya Watanzania, si kwa ajili ya familia yao. Maana leo kuna watu wakishateuliwa kuwa kiongozi, wapo baadhi ya watu wanampongeza, wanasema hongera. Wanasema hongera kwa sababu wanaamini kwamba Watanzania wengi watakwenda kuumia. Sasa rais wa sasa akishagundua kiongozi wa namna hiyo, anamfukuza huko, kama mambo ya kiuniuni akafanya huko kwenye mashamba ya babu zake huko, si ndani ya serikali. Yeah. Yeah.
Anyway, nashukuru sana bro. Na pengine unaweza ukatuonyesha hata sauti ya baba hayati Magufuli, rais wa awamu ya tano.
Ndugu zangu, niliona katika haya ni lazima niwaeleze, lakini nataka niwaeleze, mimi nilikuwa nawachukia sana wapiga dili, na nashukuru hata mtangulizi wangu Mama Samia Suluhu Hassan, wapiga dili anawachukia mno, kwa sababu haiwezekani leo Mtanzania ambaye analipa kodi anyanyasike, wakati rais amekuteua wewe kiongozi ukashughulike na matatizo yake, alafu wewe unapofanya mambo ya hovyo lawama zinakwenda kwa rais. Na nashukuru Mama Samia akishaona kiongozi wa namna hiyo anamtumbua, na huo ndio uongozi. Mama huyu sio mkabila, mama huyu sio mbinafsi, yeye anacheza na kalamu tu, unashangaa tu amesha kutumbua. Yaani kuna saa nyingine hata inawezekana baadhi ya viongozi wanatamani hata mama anapotaka kuwatumbua kuwakata majina yao ile kalamu igome, lakini Mungu anamsaidia huyu mama kalamu haigome. Yes, kwa hiyo
Bana, huyu ni Oscar Nyerere na leo tumepiga naye story nyingi sana. Kuna vitu vingi ambavyo pengine wewe mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi ulikuwa hauvifahamu, lakini leo tumepata wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza na Oscar Nyerere, Oscar Petro. Hilo ni jina lake alilopewa na wazazi wake, lakini Oscar Nyerere ni jina ambalo amepewa na Watanzania. Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya hilo. Labda cha mwisho, kuna vitu vingi sana ambavyo tumezungumza na Oscar Nyerere. Mimi nadhani kama kuna vitu ulikuwa uvifahamu kutoka kwa huyu mwamba, leo umevifahamu zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili yake pia na kwa ajili ya siku ya leo. Na hivi tunazungumza tukiwa jijini Mbeya, sehemu ambapo kuna hali ya hewa nzuri, kuna uoto mzuri wa asili. Big up sana wana Mbeya, Wanyakyusa ndugu zangu, nawapenda sana. Sasa Oscar Nyerere, labda swali la mwisho, ni kitu gani ambacho unaambia Watanzania, lakini neno moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan?
neno moja nimwambie mama yetu huyu mama Mheshimiwa Rais, Mungu tu aendelee kumpa maisha marefu. Sababu nikisema Mungu ambariki, Mungu ameshambariki tayari. Mungu aendelee kumpa maisha marefu na tuendelee kumwombea Watanzania. Ni rais wa kwanza wakati anaingia madarakani watu wanasema kweli mwanamke ataweza? Unajua tena dhana za watu. Lakini mama huyu ameonyesha yeye ni zaidi ya mwanamke. Anafanya kazi nzuri. Kikubwa nimwambie tu mama nampenda. Nimwambie tu mama nampenda. Na sisi, mimi kama Oscar Nyerere najizungumzia mimi binafsi, siwezi kuzungumzia eti sisi kama wasanii, mimi mwenyewe. Mimi nitatumia sanaa yangu na kipawa Mungu amenipa cha kumuigiza baba wa taifa kufanya yale au kumsaidia yale ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Ya, na ndio maana hata yeye kumtangaza.
Kumtangaza.
Ndio maana niko huku Mbeya, pamoja na kuwa nimekuja kutembea, nimeitwa na mlezi wangu Mr. Enrico Achimwene, lakini nikasema nisije hivi hivi, kuna vitu vingi huku Mbeya vya kutangaza kama sehemu ya kufanya royal tour, kumsaidia mama kwenye royal tour yake, kuangalia kuna vivutio gani vya utalii na kutumia sanaa kutangaza. Naendelea kuvifanya kwa ushirikiano wa mlezi wangu Enrico au Achimwene kama mlezi wangu. Tunamsaidia mama Mheshimiwa Rais majukumu yake. Thank you very much.
Asante sana Oscar Nyerere. Leo tumejifunza vingi, tumemfahamu Oscar Nyerere by the way. Mimi nichukue tu nafasi hii kukushukuru sana wewe mtazamaji ambaye umekuwa ukitufuatilia kuanzia mwanzo tumeanza mpaka sasa hivi. By the way, jina langu mimi naitwa Ezekiel Kwakwa almaarufu kama MC Kwakwa, the Sugar of Solomon. Hii ni Mbeya, tumetulia kabisa na hali ya hewa iko vizuri na ndugu yangu Oscar Nyerere. Cheers mzee baba.
Cheers, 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 cheers.
Mimi sio chawa, lakini nipo kwa tajiri, lakini baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, heshima niliyoivaa kofia ndio niko hapa.
Ni kunguni. Kwa wewe ni chawa baba wa taifa.
Na sio chawa baba wa taifa, nimesema mimi sio chawa, lakini tajiri aliyota hapa ni kwa sababu ya heshima ya kofia niliyoivaa ya baba wa taifa. Mema yako tu unayoyafanya. Sio mpaka ukawa unamsifia mwanamume mwenzako. Kama tunazalisha mashoga kila siku.